Chai.
Sana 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 sana.
Ah, okay.
Huu ni muda wa kushangilia. Unashangilia kwa kile ambacho unacho, na sio dhambi kushangilia cha kwako, hata kama ni kidogo.
Ndio.
Anasema kikubwa cha balabu, kidogo chako kikubwa cha balabu.
Mhm.
Kwa hiyo si kidogo cha kwetu, wacha tukishangilie tu, na tutakishangilia hadi tutakapochoka sisi.
Du.
Hadi tutakapochoka sisi wenyewe sema imetosha. Yaani hakuna huko mbele, ni open ended, hakuna mwisho kwamba tarehe fulani mwisho, hapana. Hadi sisi tukasema imetosha, sasa tupumzike kushangilia, tupumzike. Na tukijisikia kurudi tunashangilia tena, kwa sababu ni sisi ya kwetu ya.
Eh, sawa, lakini sasa hii inabidi ihamie kwenye ubingwa sasa.
Hata ubingwa huwezi kuchukua mwezi huu, na ubingwa unachukua kwa kushinda, hauchukui bila kushinda.
Ndio baadaye sasa mipango. Okay.
Kwa hiyo tunaposhinda hivi kidogo kidogo, alafu mwisho wa siku tunaangalia tumeshinda nini kikubwa ambacho kinaweza ikawa ubingwa. Na ukiona tabia ya kushangilia kushinda, utatafuta ushindi mwingine ili ushangilie. Si unaelewa? Kwa lazima kwanza ushangilie kidogo ulicho nacho, kwa sababu milioni 10 haiundwi na milioni 10, inaundwa na milioni moja moja.
Mm.
Hizi moja moja zinakuwa 10, zinakuwa milioni 10. Kwa hiyo hizi milioni moja moja usipoziheshimu haiji kwenye 10, lakini hii milioni inaundwa na elfu elfu, na hizi elfu elfu lazima uziheshimu, na hizo elfu elfu zinaundwa na moja moja.
Sawa. Sawa Zaka, lakini
Hiyo moja ishangilie kwanza, alafu
mada ilikuwa mezani hapa Zaka za kazi ni Azam bwana inapata ushindi lakini papatu papatu nyingi mpaka turnover, watu wafanya makosa. Wewe unakubaliana na hili kweli?
Turnover na crossing.
Makosa binafsi ya wapinzani.
Nimesikia takwimu zako hapa kwenye mechi yetu sisi na Yanga.
Mm.
Yanga wanapiga cross nyingi kuliko sisi, lakini sisi tunakuwa accused kupiga cross. Umeona?
Mhm.
Mimi hapo watu paelewi kidogo. Kuna wakati pia ndugu yangu hapo Nasi Alfani alisema tu Azam anapiga sana cross cross. Katika wakati huo Azam imefunga magoli matano, moja moja la cross. Yanga na Simba walikuwa na magoli matano matano, manne ya cross. Sasa kwa nini Azam inakuwa accused kufunga kwa cross na tuna magoli sawa sawa, alafu wenzetu wanafunga cross nyingi kuliko sisi, lakini sisi tunakuwa accused kupiga cross? Hiyo ishapita zamani, lakini inaporudi sasa hivi naona kabisa tunakuwa discouraged kwa sababu kwenye mpira, jambo la kwanza, hata kwenye maisha ya kawaida, cheza, yani cheza kwa ubora wako. Kama wewe ni mchezaji na ni mrefu, tegemea mpira wa juu. Ukiwa mfupi, mipira ya juu itakuwa inakukaba, utakuwa uchezi wa mpira. Kwa hiyo mtu akianza kukucheka, wewe unapiga tu mpira chini, mbona juu upigi? Anataka upige juu ili usiufikie, kwa sababu wewe ni mfupi. Ndio njia moja wapo ya kukudiscourage hiyo. Umeona eh? Ili kukuonyesha unachokifanya kipuuzi kiache, alafu wenzako wapite humu.